Ni striker wetu, ni fahari ya Singida, the pride of Singida, kama ambavyo unajua unaweza kumuita super duper striker, vyovyote vile ambavyo wewe utaamua kumuita. Ni mapinduzi yake ya kwanza na ametupia goli mbili na amekuwa man of the match, lakini pia akaondoka na kitita cha shilingi 500,000. Huyu hapa Elvis Rupia, mwamba kabisa, namuita Mbappe wa Nairobi. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa, nashukuru.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona ucheki striker?
Ah, sicheki leo.
Okay, kwanza unajisikiaje kufika Zanzibar na kushiriki Mapinduzi kwa mara ya kwanza?
Ah, najisikia vizuri kufika Zanzibar. Nashukuru management na technical bench na teammates. Kila kitu iko sawa, environment, kila kitu iko tu sawa kwetu. Ndio.
Katika haya mashindano naweza kusema wewe ndio top scorer, kwa sababu mpaka sasa hivi wewe ndio una goli mbili katika hii michuano ya msimu huu. Sijajua huko itakapoendelea, lakini sisi tunajua wewe ndio top scorer mpaka hapa tulikofikia. Kwako unaichukuliaje?
Ah, kwangu naichukulia poa tu, ni kuendeleza tu mwendelezo tu kutokea game inakuja, alafu tutajua mambo mbele itakuwaje.
Haya, kwa mara ya kwanza umetupia goli mbili. Msimu uliopita sisi tulitoa King of Mapinduzi hapa Kazadi, Francis Kazadi. Tunatarajia makubwa kutoka kwako kwa sababu umeanza kwa ufunguzi mzuri, lakini pia waahidi chochote mashabiki wa Singida Fountain Gate ambao wamekutazama jana na watakutazama leo.
Ah, mashabiki mi Kenya naweza waahidi ni wazidi kutusupport, wataona vitu mzuri wakizidi kutusupport, wasikufe moyo. Ndio.
Watu bwana wanajiuliza, bwana Elvis ndugu yangu katupia jana goli mbili kuna mwendelezo ama kutakuwa na mwendelezo wa goli nyingi na zaidi na zaidi na zaidi kadri ambavyo utajaliwa kuamka siku.
Wacha tuombe hivyo, hiyo kujaliwa, tukiamka basi tutajua itakuwaje.
Sawa bwana, kila la heri ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana Zanzibar.
Haya.
Ushawahi kula urojo?
Urojo? Nakula saa hii jua, unaona?
Unajua urojo?
Urojo sijui ndio nini?
Sasa mbona sasa umekula urojo?
Sijasema. Musa nimesema.
Mimi nitakupeleka kula urojo.
Ah, sitaki mimi.
Unatamani kutembelea sehemu gani Zanzibar?
Ku?
Kutembelea sehemu gani hapa Zanzibar?
Kufanya nini?
Kufika kwa mara ya kwanza, wapi unatamani kwenda nikupeleke?
Si nishafika Zanzibar.
Sawa, umeshafika Zanzibar. Yaani kuna maeneo mengi ya kitalii. Kwenda kuogelea na
Zanzibar ama?
Lenda.
Asante.
Haya bwana, huyo ni Elvis Rupia ama Mbappe wa Nairobi, lakini kwa sasa hivi ni Mbappe wa Singida, unaweza kumuita hivyo, top scorer mpaka sasa wa Mapinduzi. Mimi naitwa Nasma, usisahau kusubscribe, kulike na comment Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea.